Kamanda wa jeshi anayeongoza operesheni huko mlima Suguta, Kanali John Kibasu Warioba, amewataka Wakenya kutotoroka maeneo ya Baragoi kwa kuwa idara za usalama hazina haja na Wakenya wapenda amani.
Na vile vile ni kwamba ila wanafuatilia waasi waliowaua maafisa wa polisi. Wanahabari wa KTN wametuandalia taarifa ifuatayo kutoka eneo la Baragoi.
Saa 3 za asubuhi, msafara wa magari ya polisi iliyokuwa imewabeba maafisa wa kulinda usalama zaidi ya 70 walifunga safari kuelekea mlima Suguta katika mojawapo ya operesheni ya kuwasaka wezi wa mifugo.
Baada ya kuuawa kwa maafisa 42 wa kulinda usalama, hatimaye vikosi vya kulinda usalama vimeweza kuwasili katika maeneo haya ya mlima Suguta katika mojawapo ya operesheni ya kuwasaka waasi zaidi ya 400 waliowaua maafisa hao.
Dakika chache baadaye, maafisa hao walionekana kujitayarisha kuingia katika ngome ya waasi hao.
Hakuna kitu ya kuogopa, uko sawa. Kama iko mtu mwingine anaona tashwishi, sawa.
Kisha vikosi hivyo vilijipanga katika makundi matatu wakiwa wamejihami kiasi cha haja, huku kila mmoja akionekana kusikiza kwa makini maagizo ya wakubwa wao. Kilichofuatia ni wao kuuzingira mlima huu kutafuta mwili wa afisa mmoja wa kikosi cha kupambana na wahalifu wa mifugo ambaye hajapatikana hadi kufikia waleo. Kinyume na hapo awali, operesheni hii ilionekana kuwa na mpangilio maalum, huku makamanda wakijizatiti kuwa makini zaidi. Kila mmoja alionekana kuwa chonjo kwa lolote lile litakalotokea.
Ni siku ya 10 sasa tangu mavamizi ya kinyama dhidi ya maafisa 42 wa polisi, na hivi sasa tunaelekea katika mlima Suguta na maafisa wa polisi zaidi ya 70, miongoni mwao wale wa GSU na polisi wa kawaida. Lengo lao kuu hapa ni kusaka mwili ya afisa mmoja wa polisi ambaye bado hajapatikana mpaka wa sasa, kutoka kitengo cha ASTU, kitengo cha kupambana na wezi wa mifugo.
Kando na kusaka mwili wa afisa mwenzao, mkuu wa polisi mkoa wa Bonde la Ufa John Mbijiwe aliwataka wananchi kujitenga na makachinja hao, huku wakitoa onyo kali na kuwataka waasi hao wasalimishe zaidi ya bunduki 30 za polisi zilizoibiwa wakati wa mauaji hayo.
We are now prevailing upon the owners to talk to their young men who actually did the massacre to return the firearms and return the stolen animals. There will be no other talk.
Wakati huo huo, kanali wa jeshi ambaye anaongoza operesheni hiyo John Kibasu Warioba aidha aliwataka wakazi wa Baragoi kutokimbia makwao na kuhakikishia usalama wa kutosha, huku akisema operesheni hiyo inalenga waasi na wala sio Wakenya wapenda amani, hususan wakati huu ambapo zoezi la kujiandikisha kupiga kura linaendelea.
They have no reason to run away from this area just because we are going to conduct an operation here. We are going to conduct an operation there to ensure that the area is safe for them to continue staying in. We are not targeting them.
Huku hayo yakijiri, bunduki moja aina ya G3 imesalimishwa katika kituo cha polisi cha Baragoi baada ya mwanamke mmoja kutoka Nachola kuiokota barabarani. Fauka na hayo, baada ya KTN kuangazia masaibu ya maafisa wa polisi hapo jana kuhusiana na vyakula vichafu wanavyopewa, maafisa hao sasa wamepokea sare za nguo na risasi zaidi za kukabiliana na waasi hao. Hata hivyo, polisi hao wanakisiwa kulalama vikali kuhusiana na vitisho baridi vya kufutwa kazi na afisa mkuu wa GSU Bwana Naibei kutoka makao makuu ya GSU Nairobi.
iwapo wataonekana wakiwakaribia wanahabari na kuwapa lalama zao. Mohammed Ali, KTN Leo, Baragoi.